Lakini pamoja na mafanikio hayo, sasa mafanikio makubwa zaidi ambayo tumeyapata kwa kipindi hiki ni kukamata mtandao wa wizi wa pikipiki, hizi pikipiki za kifahari hizi pikipiki aina ya Click na Vario. Tumepata ule mtandao wao ambao unaongozwa na vijana wawili wa hapa Unguja. Kijana wa kwanza anaitwa Saidi Habibu Ali, yeye umaarufu wake anajulikana kwa jina la Saidi Mwarabu, nafikiri wengi mnamjua. Huyu ana miaka 24, anaishi Fuoni. Lakini mwenzake anaitwa Yusuf Hassan Yusuf Suleimani, umaarufu anamuita Dogo, yeye ana miaka 19, anaishi Magogoni. Hawa ni wahalifu sugu wa wizi wa pikipiki, wana makesi mengi mahakamani. Waandishi wengi ambao na wanaandika habari za mahakama watakuwa wanajua hao. Lakini kitu muhimu zaidi ni kwamba baada ya kuwakamata tumefanikiwa kurecover, kukamata pikipiki walizoiba 12, tutaonyesha ziko hapa. Na mtandao wao hauko hapa tu. Huu mtandao unashirikisha watu wa magereji ambao pikipiki zile zikiibiwa wanapeleka kuzibadilisha ule muonekano. Lakini pia kuna watu ambao wanachonga funguo, sababu zile wanaziiba usiku zikiwa kwenye mageti. Sasa hazina funguo wanazikokota, lakini kuna watu wanaochonga funguo kwa ajili ya kuzifanya ziingie sasa barabarani. Lakini pia kuna wanaojishughulisha na kutengeneza namba bandia. Kwa hiyo katika mtandao huu kwa kweli tumefanya kazi kubwa, tumekamata watu wa aina tofauti tofauti wanaojishughulisha na uhalifu huu. Na kama nilivyosema tutaendelea, maana kuna nyingine zinakwenda kule bara, mikoa mbalimbali kule bara, ikiwepo mkoa wa Morogoro. Tutaenda huko kufanya maoperation ya kuzitafuta na kuzirejesha Zanzibar. Kusema hivyo sio kwamba wale wanaopora wanatoka kule, a. Watu wako hapa wanapora, wanashirikiana na wakule. Maana kuna ile tabia sasa wameingia, sio hivyo. Maana yake ni kwamba waporaji ni hawa kama mlivyosikia. Huyu Mwarabu ni kijana wa Kiarabu, kijana mdogo tu, mnamjua huyu. Kuna wahalifu wanaofanya unyang'anyi kwa kutumia silaha za jadi. Watu wanaita kupiga mapanga. Tumefanikiwa kukamata wahalifu 20. Lakini la muhimu zaidi niseme tu kwamba tumefanikiwa kupata wahalifu wawili ambao hawa wanajihusisha na kupora simu kwa kutumia pikipiki. Nafikiri mnafahamu, niseme kule Dar es Salaam, wakati mwingine nikisema kule Dar es Salaam watu wanasema watu wamekuja kutoka Dar, lakini kule Dar es Salaam waporaji wanaotumia simu, pikipiki, mtu kwa kwenye pikipiki wawili wanakuta mtu anaongea na simu wanaipora. Tumekamata wahalifu wawili pamoja na pikipiki ambayo wanaitumia. Hawa kwa kweli walikuwa wanatumia barabara ya Fuoni kwenda kule kusini, mkoa wa kusini. Kwa hiyo tumewapata wawili, lakini tumewapata na pikipiki wanayoitumia ambayo ni pikipiki aina ya Vespa yenye namba za usajili Z 225 FB. Hii imekuwa na usumbufu kwenye maeneo kusini kule wanajua, lakini hapa kwetu pia kuna matukio mawili matatu yametokea. Tumewapata hawa, lakini pia kwa juhudi hizo hizo tumefanikiwa kukamata wahalifu watatu ambao wanasafirisha mali za wizi. Hawa wanatumia magari yanayoitwa private hire. Tumekamata gari moja aina ya Alphard lenye namba za usajili Z 856. Hili kazi yake kubwa ni kubeba mali za wizi. Watu wanapovunja kwenye magodown wakiiba mali zile, wale wanalipakia pale, askari wakiona wanajua ni private hire, iko kwenye shughuli zake za kawaida.